Vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, make sure unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Yes, ni kwamba kutokea pale 254 nchini Kenya bwana, kuna taarifa ambayo ni nzuri nimeipata kuhusiana na hizi tuzo ambazo sasa hivi zinaonekana kutrendi sana kupitia mitandao ya kijamii, ambapo BET Award msanii kutokea nchini Tanzania 255 Diamond Platnumz akichuana vikali katika kategori ya Best International Act, ambapo kuna wasanii kadhaa ambao wako kwenye kategori hiyo ambao ni Diamond Platnumz, Burna Boy na Wizkid. Sasa kwa taarifa niliyoipata bwana kupitia peji moja hivi inaenda kwa jina la K24 TV, nadhani inatokea pale nchini Kenya 254, ambapo walisema kwamba 3 African artists, kwamba wasanii watatu wa Afrika Diamond Platnumz, Burna Boy and Wizkid have been nominated for the BET Award in the Best International Act category. Who deserves to win? Vote. Diamond anaongoza akiwa ana asilimia 51, Burna Boy akiwa na asilimia 29, Wizkid akiwa na asilimia 20. Sasa hawa, hili jarida bwana limeweza kutoa takwimu zao na kusema kwamba ni nani ambaye anastahili kushinda. As you know kwamba K24 ni inatokea pale 254 nchini Kenya, lakini pia tunajua kabisa kwamba Diamond kule Kenya wanampenda sana, lakini pia inasemekana kwamba wanampigia kura, lakini kwa bahati mbaya au nzuri kuna Vote Academy ambayo pia ni maalum kwa ajili ya kuweza kuwapigia kura Diamond, Burna Boy pamoja na Wizkid. Sasa wenyewe wanasema kwamba ni nani ambaye anafaa kuweza kushinda, lakini wao wakampa asilimia nyingi Diamond, asilimia 51. Hii ikiashiria kabisa kwamba Diamond inawezekana kwa uwezo mkubwa, lakini pia kwa nguvu alionayo, lakini pia kwa mziki ambao ameweza kuweka katika masikio ya wana Afrika Mashariki, kiukweli inawezekana akawa ana deserve kuweza kuchukua tuzo hii mbele ya Burna Boy ambaye ni mshindi wa Grammy, lakini pia mbele ya mshindi mwingine wa Grammy ambaye ni Wizkid au Wizkidayo. Kwa hiyo kuna kitu anataka nikizungumzia hapa kwamba Diamond kwa nini Wakenya wanasema kwamba anaweza kushinda. Naomba nisikilize kwa makini. Ni kwamba Kenya ni nchi ambayo Diamond ameweza kutengeneza heshima kubwa sana, na heshima yake kule nchini Kenya inatengenezwa kutokana na uhusiano wake yeye na watu kutokea pale nchini 254. Ni kwamba pale tunajua kuna shemela wetu, shemeji yetu anaenda kwa jina la Tanashadonna Okechi ambaye pia amemzalia dume anaenda kwa jina la Naseeb Junior. Sasa kwa jinsi ambavyo Diamond pamoja na Tanasha walivyokuwa karibu, lakini pia walikuwa wamefanya mziki, lakini pia kuwa pamoja kimahusiano na kimapenzi, lakini pia ni wazazi, ni kitu ambacho kinafurahisha sana, na hasa hasa ushindi huu sio wa hapa tu Tanzania, bali ushindi huu unaelekea pale nchini Kenya ambapo tunaona wameungana na tunaona majarida tofauti kama K24 TV ambao wameweza kutoa takwimu yao na kusema kwamba inawezekana kabisa kwamba Simba akachukua tuzo hii, lakini pia ukiachilia mbali kuchukua tuzo hii, maana yake ni kwamba Wakenya nao pia wako katika mstari wa mbele kabisa kuhakikisha kabisa kwamba anashinda. Lakini pia tunaona wameonekana kumsapoti kwa kiasi kikubwa sana. Hii inatokana na jinsi ambavyo ana nguvu kubwa sana ya kimuziki, lakini pia anastahili kubeba tuzo hiyo kwa sababu wale wote ambao wameshindana nao wote hao wameweza kuchukua tuzo hizo za BET Award. Lakini pia katika kategori hiyo ni kategori ngumu sana ukizingatia kwamba Burna Boy, Wizkid ni wasanii wakubwa na wenye ushawishi mkubwa sana Nigeria, lakini pia ulimwenguni kote. Lakini pia Simba bado ushawishi wake bado unachechemea kidogo. Nikisema hivi ni kwamba bado hajawahi kushinda tuzo hiyo, lakini endapo atashinda tuzo hii basi ataipeperusha vema bendera yetu ya Tanzania, kwa sababu tunajua kabisa kwamba watu wengi duniani wanaangalia tuzo gani ambazo umezishinda na wanaangalia na kategori ulishindana na kina nani. Nikukumbushe tu ni kwamba Wizkid aliwahi kushindwa kuchukua tuzo mbele ya mtu mzima Alikiba MTV Award.
Ambao sasa hivi tunaona Alikiba bado hakuingia kwenye hizi nominee. Tunaona Diamond ameweza kuipeperusha na kuiwakilisha vyema Tanzania na Afrika Mashariki, na atakuwa ni mtu wa pili kwa sababu tunajua Rayvanny aliwahi kushinda tuzo ya BET, lakini sasa hivi inabidi bosi wake sasa aweze kutuondoke masomaso, kwa sababu endapo atashinda tuzo hii basi itaweza kumsaidia pia Diamond kuweza kufahamika duniani kiujumla. Lakini ukiachilia mbali na hivyo ni kwamba Diamond ameanza muziki muda mrefu sana, lakini pia nguvu yake ya mashabiki, lakini pia watu wanaomsupport kwenye muziki wake inachangizwa na vitu vingi sana. Kwanza kabisa mahusiano yake na Tanasha kule Kenya, watu wameonekana kumpenda sana Tanasha pamoja na Diamond na wameonekana kumsupport kwa vikubwa anavyovifanya. Lakini pia kwa jinsi ambavyo tunaona Tanasha ana struggle kuweza kuhakikisha kabisa kwamba anapata platform, anapata nafasi, anapata connection kwa ajili ya kuweza kuhakikisha muziki unafika mbali. Lakini pia hawamsahau Diamond kwa sababu wameweza kumfahamu Tanasha kupitia Diamond. Kwa hiyo Diamond ameweza kuwasaidia Kenya kuweza kumpata artist ambaye anajituma, lakini pia mwenye vision ya mbali, kwa sababu tunajua Tanasha Donna Oketch anapenda sana kuimba na pia anatamani kufika mbali. Lakini pia tunaona connection ya Diamond pamoja na Tanasha imeweza kumsaidia pia Tanasha kuweza kufahamiana na wasanii wakubwa sana duniani. Lakini pia achana tu na kufahamiana na watu wakubwa duniani, bali imeweza kumsaidia kumpa chochote kitu, kwa sababu kupewa jina sio kitu kidogo, na tunajua kabisa kuna wasanii wengi ambao hawana majina lakini pia wanashindwa kufikia malengo yao kutokana na jinsi ambavyo wameweza kubehave. Sasa tunaona Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz, kitu hicho ndio kinawafanya Wakenya nao pia waweze kusimama mstari wa mbele kumsupport. Na jarida hili ni kutoka huko nchini Kenya ambapo wameweza kumpa asilimia 51. Ni kura nyingi sana, na kama endapo wangeweza kuruhusiwa kupiga kura basi nadhani Diamond angeweza kushinda. Na pia sio Kenya tu, kuna nchi kama Guinea Bissau ambapo pia wanampenda sana Simba, kuna Sierra Leone, kwa hiyo hao wote na Equatorial Guinea ni nchi ambazo Diamond akienda kufanya show anajaza na pia watu wanaonekana ku vibe na pia ni watu ambao wanampenda sana Simba. Kwa hiyo jarida hili kutoka pale nchini Kenya 254 limeweza kusema kwamba ni nani ambaye anastahili kuchukua tuzo hii, ni nani ambaye ana deserve, basi piga kura. Lakini kwa bahati mbaya kuna Voting Academy. Lakini pia inawezekana pia Diamond akachukua, kwa sababu yoyote ambaye amechaguliwa katika kategori hii ana uwezo wa kushinda 100% na pia kuweza kunyakua tuzo hiyo ambayo ni ya thamani sana kwa mziki wa nchi husika, lakini pia kwa msanii husika, kwa sababu yoyote ambaye amechukua tuzo hii anafahamika duniani kiujumla, kwa sababu endapo atachukua tuzo hii Diamond itahakikisha kabisa kwamba inatutoa kimasomaso Tanzania na pia kuweza kututangaza mziki wetu ni mziki wa aina gani. Na pia tukipata wasanii kama watatu wameingia kwenye kategori hii, kiukweli itaweza kusaidia kabisa mziki kwenda mbali kabisa. Nafahamu kabisa watu wanafahamu Diamond ni mkongwe kwenye industry ya muziki. Sina mengi ya kuzungumza, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.